Mkata.
Ngoja kwanza, tulia, tulia.
G. MG G. Msubiri kwanza, njoo. Mimi unapambania maisha yako kwa ajili ya mtu, yani unatakiwa uishi naye. Anaongea ni naye, muulize basi.
Sasa ni kumuuliza kina njoo ngoja
Muulize sasa. Yaani wewe huwezi ukawa na mshikaji wako akasema eti alete masiara kwenye swala la simu ambayo anapigiwa.
basi mwanangu. Oya. Yes bwana, I go by the name Ray, kama unavyonijua mzee wa kuforce la Shanigai wa Bongo. Hapa leo nimekuja kwa mwanangu hapa, nimemkuta na shemeji yake. Sasa nataka niwape challenge ya kuwapa shilingi 50,000. Je, nione kama ataweza kuchukua 50,000. Dada, mambo vipi? Mzima.
Mzima.
Wanyaji kama kawaida.
Fresh kama kawa.
Mbona kama unaogopa?
Hamna, nimefurahi tu, hamna.
Shemeji.
Shemeji yako.
Asa mwanangu, mimi leo nimekuletea 50,000 bwana. Sorry nimekuja na cameraman, lakini nimekuletea zawadi yako 50,000. Nimeelekezwa kwa dukani kuna shemeji au vipi? Si shemeji?
Shemeji yako.
Unaitwa nani?
Naitwa Miracle mwana.
Miracle. Wewe unaitwa?
Glory.
Nori.
Glory.
Glory.
Glory. Ah, unampenda sana.
G.
Asilimia ngapi?
Asilimia ngapi?
Yeah.
Ndo mama yangu huyo. Yaani ndo mama yangu.
Unaoa? Hapa tunaoa.
Kwa nini sio wewe? Mtoto wa Kichaga hilo lazima manage hela.
Au si? Wewe unaolewa? Unaolewa kweli?
Ndiyo, kwani nisiolewe?
Mpenzi wako ni kama?
Karibu.
Alafu kaanza kufikiria una wapenzi wangapi? Una wapenzi wangapi?
Mmoja, si huyo hapo.
Ndio huyo hapa. Okay, sawa. Mimi nina 50,000 hapa kama uko tayari kuchukua 50,000 na kumixia sasa hivi kwa Mixx by Yas. Sasa sikiliza. Nataka umpigie shoga yako, sawa? Mwambie niko na shemeji yako. Sawa? Uko tayari? Sasa wewe shoga yako amtaje Karim, si ndio?
Sawa.
Uko tayari? Sawa. Kakubali hapa, anampigia shoga yake, lakini msisahau tupo na Karim bwana, ni mtu wa fashion hapa Mabibo Mwisho.
Yeah.
Mwambie washikaji, mimi nitaweka namba yako hapa, watu
Fresh. Fresh. Kwa jina la kazi mimi naitwa Miracle kwanza. Huaga na vesha wasanii nini na hivyo nauza sketi za kike, lakini most of the time mimi nimefungua ile duka kwa ajili ya kuvesha wasanii.
Wasanii.
Wakija nini na drip wanaenda kushuti nyimbo zao kama wana karaoke wanaua yani.
Okay.
Kinyamwezi.
Safi bwana, na mimi siku moja nakuja kuvaa hapa kwa Karim hapa.
Yeah, karibu sana.
Karibu mwisho hapa. Sawa, nampigia shoga. Ah, apokee.
Nampigia.
Bwana, endelea kumpigia hapa upate 50,000. Karim, una wasiwasi ni?
Hamna, sina wasiwasi mwanangu.
Sio.
Nakuwaje na wasiwasi na mtoto mzuri kama huyu?
Okay.
Namwamini kiukweli yani.
Haya, noma. Haya bwana. Alikuwa hapo simu hapa tunamsikia.
Hello.
Hello.
Vipi?
Poa, vipi?
Uko poa?
Niko poa, niambie shoga yangu.
Niko poa. Vipi, uko wapi?
Nipo home.
Oh. Sasa rafiki yangu, nipo na shemeji yako hapa hivi.
Nani? Lagatozi?
So huyo.
Au ile kitambaa. Nani ile? Josefu?
Hem, kata simu.
Ngoja.
Hem, kata.
Ngoja kwanza, tulia, tulia.
Halo?
G.
Ngoja kwanza.
Huyu pumbavu, huyu pumbavu.
Ngoja kwanza. Subiri basi mwanangu. Usimpige sasa. Kwani unampiga sasa? Eh?
MG G. Msubiri kwanza, njoo. Mimi ninachotaka kujua ni kitu kimoja tu.
Mwanangu. Kitu gani mwanangu?
Hao wanaume ni wametokea wapi?
Tulia basi. Mambo ya kumuuliza taratibu. Usimpige, usipigane naye.
Bro, tuache masiala.
Usipigane naye.
Jichukulie tu wewe kawaida, una fight, sawa? Unapambania maisha yako kwa ajili ya mtu, yani unatakiwa uishi naye. Sijawahi kumnyima kitu chochote katika maisha yangu. Sijawahi hata siku moja, ndio maana nikawa najiamini.
Sasa sikiliza mwanangu. Sikiliza nikwambie.
Sasa watu gani ana
Ongea naye kitaratibu, unasikia? Kwani akina nani wametajwa? Unajua Yosefu ni nani kwa?
G, yani
Tulia, tulia.
G G G.
Usimpige mwanangu. Usimpige. Tuongee taratibu.
Una
Sikiliza, tuongee naye taratibu, sawa? Ongea naye
sasa na explain nini? Yani wewe una kitu gani mimi unaweza ukaniambia nikakuelewa? Yani anaongea nini?
sasa ni kumuuliza kina njoo, njoo, msipigane.
Muulize basi. Muulize sasa. Muulize mimi.
Sikiliza, hao ni kina nani?
Hamna bwana, huyo muongo tu.
Shoga yako Mungu.
Muongo.
Shoga yake muongo, sio umeona?
Mungu vipi yani bro? Mungu anampigia mtu simu ambaye hujampanga, hujazungumza naye. Kiufupi yeye anajua kitu gani kinachoendelea baina yake huyu na yeye. Wanajua haiwezekani mtu ampange eti muongo. Never. Yani wewe huwezi ukawa na mshikaji wako akasema eti alete masiara kwenye swala la simu ambayo anapigiwa.
Ngoja kama
Bro, hapana, iko kitu mimi siwezi kukubali.
kina nani?
Siwezi kukubali.
Wamtaja kina nani? Wamtaja nani?
Mimi sijamsikia.
Hajamsikia sasa.
Sasa inakuwaje mwanangu? Sikiliza sasa.
Naomba utoke kwenye macho yangu.
Najua ulikuwa unaendelea kuangalia hii content mpaka hapa, lakini umesahau kitu kimoja tu. Naomba unisaidie kubonyeza subscribe hapo chini, lakini pia usisahau kubonyeza alama ya kengele hapo juu. Utakuwa unapata notification kila pale ninapokuwa na post. Utakuwa mwanafamilia na utakuwa umeonyesha big shout out sana.
Naomba utoke kwenye macho yangu.
Au sikiliza, ngoja nikwambie.
Kitu ambacho ninaweza nikakifanya sasa hivi nakwambia kiustaarabu, nimekaa huku sijashikwa na mtu yoyote. Huyu haniwezi, hata kama nina mwili wangu huu unauona, dharau mimi huyu haniwezi.
Sikia sasa, sikiliza nikwambie.
Nakuomba utoke
Tulia basi mwanangu. Oya, oya, tulia. Oya mwanangu, sasa hiyo so issue. So issue mwanangu.
Hapana bro, yani hapana, wewe hujui kitu gani. Mimi nakwambia ukweli katika maisha yako bro. Unapambana, mimi najua hilo jambo. Umekuja hapa dukani kwangu kistaarabu.
Naelewa.
Sio unafanya contact, sawa?
Ndio.
Unajitengenezea maisha yako binafsi mzee. Sawa? Sio unajitengenezea maisha yako binafsi. Uwe na mtu katika maisha yako, unapambana, unatoa hela kwa ajili yake.
Ndio.
Alafu from nowhere atajua mtu mwingine kweli bro?
Sasa sikiliza mwanangu, mimi nikuongea naye kitaratibu, wala hata usimind wala usimind. Simu yake sikaacha hapo. Simu yake kana, simu yake kana.
Bro, simu hii nimenunua mimi, nimemnunulia mimi, hawezi kuifuata kwa vyovyote.
Yeah.
Hiki kila kitu ambacho yeye anachomiliki ni mimi hapa.
Mimi ngoja sikiliza, ngoja mtafute tu, ngoja nimcheki kabla hajakimbia.
Hapana, haiwezekani.
Sikiliza wewe usiondoke, wewe usiondoke.
Siwezi nikakuelewa kwa design yoyote.
Kakimbia au? Au mwanangu wewe pole mwanangu, au vipi? Subiri. Nisikilizie hapo. Sasa mbona unakimbia? Njoo. Sikia. Njoo nikwambie. Kwa nini unakimbia? Eh? Kwa nini unakimbia?
Mimi naogopa atanipiga.
Hawezi kukupiga yule, mimi naongea naye.
Naomba kwanza ukanichukulie simu yangu.
Au sikia, mimi nataka niwasuluhishe kama vipi. Kwani hao wanaume wanawataja wewe unawajua? Ni mabwana zako? Eh? Sio mabwana zako. Sasa sikia. Kataja kina nani pale? Nani si Josefu si na nani yule? Hmm?
Mimi sijui.
Sasa wewe sikiliza, wewe kuwa mwadhi, mimi nataka nikakuombea msamaha. Sasa wewe cha kufanya hapa, wewe niambie kila kitu. Nitaenda kukuombea msamaha, sawa? Na vipi tuna mpango ile mshikaji, maana asha panic hapa, nimekuta sio nimeacha sio analia kule. Ha? Hawezi kukupiga, mimi si niko na wewe. Hawezi kukupiga. Ha? Twende au? Oya, na simu yake iko kule sasa inakuwaje? Sikiliza, wewe twende pale. Wewe niamini mimi, hawezi kukupiga yule jamaa. Ha? Unamuogopa?
Ndio.
Oya, mbona sasa leo kasheshe? Sikia. Wewe umesema wao wanawataji shoga yako wakubali, amini uwapendi sawa wapenzi wako. Ndio. Sasa kwani usiende kumwambia? Kwani usimwambie kwamba kwa nini msiongeani mkakaa mkaongea kiutaratibu mkaelewana?
Hata nielewa ataisha tu kunipiga mimi.
Hawezi kukupiga, wewe niamini mimi, hawezi kukupiga. Mimi nitamuelekeza, nitamwambia. Sawa. Au unasemaje? Twende. Au nimuite hapa? Eh?
Twende.
Twende. Haya, njoo twende. Usiogope bwana. Tunaenda kwa jamaa kumwomba msamaha kama atakubali au atakataa.